Kwenda huko sasa kuelimisha na kuelekeza watu wengine. Ndugu zangu, tunapozungumzia deni la taifa ni sawasawa na familia inavyojiendesha. Ili familia iweze kwenda vizuri, lazima kuwe na biashara au shughuli ya uzalishaji mali. Uongo kweli?
Kweli.
Lakini ili shughuli iwe na tija, lazima mtu ukope. Uongo kweli?
Kweli.
Sasa taifa ili liweze kuendesha miradi yake ya kimkakati, miradi mikubwa iweze kuwasaidia wananchi, lazima ifanye nini? Ikope. Ikishakopa itarejesha. Au mnasemaje vijana wenzangu? Lakini ndugu vijana wenzangu, nyinyi hapa nyote ni mashahidi. Kama kuna mmoja wao hajawahi kukopa asimame. Hata kumwambia tu rafiki yangu hapa nimekwama 500 naomba unisaidie, asimame.
Mikopo ya songesha iko mingi hapa.
Kama kuna watu hawadaiwi songesha, bustika siku zinaitwa, asimame. Kama kuna mtu hadaiwi nipige tafu. Ndugu zangu, yote hiyo ni nini? Ni mikopo. Unakopa ili ufanye jambo ambalo litakuingizia pesa. Likisha kuingizia pesa utafanya nini? Utarejesha. Lakini vimezuka vikundi kadhaa vya vijana dhaifu kutoka vyama dhaifu na vijana uchwala wanalalamikia serikali kukopa. Leo hii tunavyozungumza, ndani ya kata zenu huko vijijini, kwenye vitongoji, shule za msingi, majengo yanajengwa. Uongo kweli?
Kweli.
Yanawekwa marumaru nzuri. Uongo kweli?
Kweli.
Kwa ndugu mkuu wa wilaya, kwa nature ya wilaya yetu ya Mbozi tulikuwa tuna madarasa tunasiliba kwa udongo, tunasiliba, lakini leo hii yana tiles. Uongo kweli?
Kweli.
Sasa kama Mheshimiwa Rais anakopa anatuletea maendeleo, sisi wananchi tunataka nini? Watoto wako nyumbani wanataka kula. Uongo kweli?
Kweli.
Unafanyaje?
Nakopa.
Una kukopa oye! Mheshimiwa mkuu wa wilaya, au ni mwakilishi wa mkuu wa mkoa, naomba mfikishie salamu kwa Mheshimiwa Rais kwamba sisi vijana wa mkoa wa Songwe tunasema Daktari Samia Suluhu Hassan kanyaga twende, hao wengine atuachie sisi. Yeyote mwenye uhuru, mwenye nafasi ya kufungua kinywa chake kuhoji deni la taifa, hakikishe yeye hadaiwi na athibitishe. Awe hadaiwi vikoba, hadaiwi SACCOS, hadaiwi kwenye chama cha ushirika, hadaiwi nipige tafu, hadaiwi songesha, hadaiwi hata na jirani yake. Huyo ana haki ya kuhoji, lakini Watanzania tulio wengi hatuna haja ya kuhoji. Vijana wa Tanzania na Watanzania kwa ujumla tunataka maendeleo, na maendeleo hayo Daktari Samia Suluhu Hassan anatuletea. Huduma za afya, vituo vya afya vinajengwa kila sehemu. Uongo kweli?
Kweli.
Zahanati, uongo kweli?
Kweli.
Ndugu zangu, tunataka nini? Tunataka maji, miradi ya maji inatekelezwa. Uongo kweli?
Kweli.
Tunataka nini? Barabara kutoka Rwanda inaenda Itumba, nimeona ina lami sasa hivi, inapigwa lami. Uongo kweli?
Kweli.
Sasa tunataka nini?
Umeme kila kijiji.
Umeme oye!
Oye.
Ndugu zangu, tunataka nini? Ile barabara nani watanufaika? Sisi si vijana? Si ndio tunaolima, tunatoa mazao shambani kuleta sokoni. Tunataka nini? Mama Sikope tubaki na barabara za vumbi. Mama Sikope vijana wetu endelee kukaa chini, waingie kwenye madarasa mabovu. Tunataka mama Sikope tuendelee kupata tabu ya huduma za afya. Ni kweli? Mpo tayari?
Hapana.
Mpo tayari?
Hapana.
CCM oye! Asanteni kwa kunisikia.